السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله الذي لولاه ما اهتدينا ولا تصدقنا ولا صلينا، فأنزلنا السكينة علينا وثبت الأقدام إن لاقينا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ahibai alkiram, maudhui yetu ikiwa ni ashru qawaid fi tazkiyati nafs, mambo 10 au misingi 10 ambayo ni sababu ya kusafisha nafsi. Risala hii imeandaliwa na mwanachuoni Abdurrazzaq bin Abdul Muhsin Al-Badri hafidhahullah. Tukachukua katika sehemu ya kwanza ya maudhui hii ya kutakasa nafsi ndani ya mwezi huu wa Ramadhan, na tukaweka azma kwamba leo insha Allahu taala tutakuja kuingia kwenye msingi wa kwanza, jambo la kwanza kabisa ambalo mtu akiishi nalo na akiwa nalo ni sababu ya yeye kusafisha nafsi yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an anasema, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim, siku ya Kiyama ni siku ambayo haitonufaisha mali ya mtu aliyokuwa nayo wala watoto. Maana yake ni kwamba zile mali ambazo Allah ametuneemesha kwazo tukaondoka duniani tukaziacha hapa, ni nyumba, ni gari, ni shamba, hazitokuwa na manufaa mbele ya Allah kwamba eti labda unaweza kutoa fidia ukaponea adhabu, au unaweza kuzifanyia jambo lolote ukabadilishana kwenye mateso upate raha, au kwenye zile raha ziongezeke. Hapana, hiyo ni siku ambayo mali haisaidii wala watoto. Anasema illa man ata Allaha biqalbin salim, yule atakayenufaika siku ya Kiyama ni yule ambaye kwamba atakuja siku hiyo na moyo msafi. Moyo msafi ni moyo ambao kwamba umeondoka dunia hii bila ya ushirikina, umeondoka dunia hii bila ya ukafiri. Vitu vingapi? Viwili au zaidi. Ukaondoka dunia hii haukubeba sifa ya annifaq, yani moyo umesafishika, hakuna ushirikina ndani, hakuna ukafiri, hakuna unafiki, hakuna maasi, umeondoka hapa safi kabisa. Huyu ndiye mtu anapata ahadi ya Mwenyezi Mungu ya kwamba atapata salama kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo ikiwa hali ni kama hii, inakuwa ni wajibu kwetu sisi sote, kila mmoja, ima ukae usikilize au usisikilize, ufanye ibada usifanye, lakini ni wajibu, ni lazima kwa kila mtu asafishe nini? Moyo wake, afike mbele ya Allah akiwa yeye ni msafi, hasa akizingatia kwamba yuko ndani ya Ramadhani, na Ramadhani ni mwezi wa a'malu saliha na matendo mema kuongezwa thawabu nyingi. Ramadhani ni mwezi wa ofa, unafanya jambo ndogo ya ibada unapata ajiri kubwa. Mfano, mtu anayemfuturisha Muislamu aliyefunga kwa tende moja au kwa tama moja la maji anapata ajiri za yule aliyemfuturisha pasi na kupunguza ajiri ya somo yake. Kwa hiyo kama atapata kwenye funga yake milioni 2, na wewe Allah anakupatia 2 milioni kama alipata yeye mfungaji aliyemfuturisha.
Ramadhani hii hii Mtume anasema man qama ramadhanan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, yule atakayesimama Ramadhani akasali vizuri kwa imani na matarajio ya malipo, anasamehewa yaliyotangulia katika dhambi zake. Wanachuoni wakapita na tafsiri ya hadithi hiyo wakasema kusimama huku ni visimamo vya tarawehe. Atakayesimama vizuri kwenye swala hiyo kwa imani na kwa matarajio ya ajri, anasamehewa dhambi zilizofanya nini, zilizotangulia. Kwa tunapata fadhila kubwa ndani ya mwezi wa Ramadhani. Msingi wetu wa kwanza wa kusafisha nafsi ambao Sheikh ameorodhesha, anasema at-tauhid aslu ma tuzaku bihi an-nufus, tauhidi ni msingi wa kwanza ambao unasafisha nafsi zote. Nukta hii nataka kuizungumzia kwa dakika chache sana, kwa sababu ni nukta ambayo mara nyingi tumekuwa tukiambizana. Kwa hiyo nataka kuigusia kwa kidogo kabisa, tuende kwenye nukta ya pili na ya tatu. Cha kwanza tufahamu ya kwamba at-tauhida, inna tauhida huwa al-ghayatu allati min ajliha khalaqana Allah. Tauhidi ndiyo lengo la pekee ambalo kwa ajili yake Mwenyezi Mungu akatuumba, ndiyo kusudio la kipekee kabisa ambalo Mwenyezi Mungu ndiyo sababu ya sisi kuumbwa. Anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, hatukuumba majini na wanadamu kwa shughuli nyingine tofauti, bali tuliwaleta hapa duniani ili wapate kunipokesha kwa ibada. Kusudio la sisi kuletwa duniani ni kuja kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fa idha haqqaqa al-abdu at-tauhida, sasa atakapohakikisha mwanadamu kwamba ameshika tauhidi, hasalat lahu zakatu kamila, ule utakasifu wa roho yake na nafsi yake unakuwa umekamilika kabisa. Atakapokuwa mwanadamu amehakikisha kwamba tauhidi yake iko salama, hana shirki ya aina yoyote, huyu amehakikisha utakasifu wa ukamilifu kwamba yuko kamili. Wa hasalat lahu lihidayatun wala amnu tamani, na kisha itakuwa amefikia uongofu na amani iliyokamilika fi dunia wala akhira, duniani na akhira, kama alivyosema Allah, alladhina amanu walam yalbisu imanahum bidhulmin, na wale ambao kwamba wamepata imani wakaamini na hawakuchanganya imani zao na dhulma, bimaana na shirki. Ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun, hawa ndio watu watakaokuwa kwenye amani na wao ndio walioshika uongofu. Fala zakatu linnafs, Sheikh anasema hakuna nafsi yoyote itakayoshika utakasifu au itakayotakasika illa bitahqiqi tauhidi, isipokuwa mpaka ahakikishe tauhidi iliyokamilika. Wa ifradu llahi azza wa jalla bil ibada, na kumpwekesha Mwenyezi Mungu kwa ibada. Wa ikhlasu al-amal lahu, na kusafisha matendo mema yote kwa ajili ya Allah, kama alivyosema Mwenyezi Mungu, ala lillahi dinul khalis, jueni enyi Waislamu kwamba kwa Mwenyezi Mungu ndiko kuna dini takasifu. Mwenyezi Mungu anataka kwetu sisi tufanye dini iliyokuwa safi, tusichanganye na majambo tofauti, tusichanganye na mabalaa. Leo inakuwa Ramadhani, kuna wale ambao kwamba huepuka shirki ndani ya Ramadhani, hata wale waganga wa kienyeji wale pia nao inapoingia Ramadhani, kabla yake huwa wanaacha zile program za tiba zao zote, wanaacha, wanaingia kwenye nini? Kwenye saumu ya Ramadhani, wanaacha kabisa. Lakini leo unapata kuna watu wamekuwa jeuri kabisa, hata Ramadhani bado wanaendelea na amalia zao za kishirikina. Ramadhani mosi, ndani ya msikiti mmoja Kumeokotwa hizi matalasimu zile maazma au mahirizi kwenye msikiti Ramadhani mosi, salatul fajr, zimeokotwa pale karibu kwa imamu pale, zimeangushwa hapo. Azma zile zimedungwa na sindano tatu na vijembe pale, zimebwagwa pale. Sasa unajiuliza hizi zinafanywa hivi au zinaletwa msikitini ili watu wasisali ama imamu agonjeke ama fanye nini? Na sio vitu tunaeleza tu, ni vitu tunazo shahidi. Imamu kapiga picha katumia kwa simu yangu, ziko hapo. Ramadhani mosi, kama nyinyi mnajiandaa kufunga, wengine wanajiandaa kuendelea kumaliza kuroga ndani ya Ramadhani. Sasa haiwezekani kupata utakasifu nafsi ila kwa tauhidi salama na kumpwekesha Mwenyezi Mungu kwa ibada na kusafisha matendo mema yote kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio hapo sasa nafsi iwe imesalimika mbele ya Allah jalla jalaluhu. Wala zakatu linafsi illa bitakhlisiha min ashirki, hakuna nafsi yoyote itakayofaulu mbele ya Allah, hakuna mtu yeyote atakayefaulu mbele ya nani? Ya Mwenyezi Mungu, illa kwa kujiepusha na ushirikina, bijamii anwaihi, tena kwa njia zake zote, hiyo shirki na chochoro zote za shirki zote. Kama ni masala ya pete tuache, kama ni masala ya azma tuache, ni masala ya mashuka tuache, ni kuabudu kaburi tuache, zote. Yani kama kuna jambo linakisiwa au linadadisiwa kwamba hili pia linaweza kuwa ushirikina, Muislamu achane nalo, achane nalo. Masala ya maeviza, ndugu zangu, tuachane nayo. Maeviza na zikavu, ombe kusaba, lete kuku mweupe, tuachane nayo, kwa sababu zipo njia Allah ametuwekea za kuweza kutatua matatizo yetu. Jambo la kwanza ni swala unaoswali Muislamu. Ile swala unaoswali ndugu yangu Muislamu ni barabara ya kwanza ya kuondoa shida zako, kwa sababu swala huwa sillatun baina al-abdi wa rabbih, ni mafungamano au mawasiliano baina ya mja na nani? Na Mola wake. Sasa kwenye swala yako tanguliza shida zako hapo. Leo tunaacha kutaka matatizo yetu atatuliwe ndani ya sala, tunakwenda kuagiziwa na zikavu. Inazi ungepeleka nyumbani kwako kupikiwa mchele hii wa iftari ingekuwa bora sana, bora sana. Leo matukio haya yanafanyika mpaka waziwazi huku kwetu, kama hakuna kule Tanzania, sokoni, barabarani kabisa, mtu anashuka kwa gari anavunja na zikavu sokoni, huyo anaenda zake. Sasa washangaa hii imefikia hatari kiasi gani? Na zote hizi ukifuatilia ni watu wanaonasibishwa na Uislamu ndio wanafanya vioja hivi. Hii ni hatari kabisa. Kwa hiyo la zakatu linafsi, afahamu huyu mwanadamu, hakuna nafsi itakayopata utakasifu mbele ya Allah illa bitakhlisiha min ashirki, isipokuwa aisafishe nafsi hiyo na kuiokoa na ushirikina, bijamii anwaihi, kwa sampuli zote za shirki, wa takhlisiha min kulli ma yunaqidu tauhida, na kujisafisha na kujiweka kando kwa kila jambo linalovunja tauhid, wa yudhaifuhu, au kuidhoofisha, kuifanyia tauhidi iwe hafifu, kujiepusha na masala kama hayo. Nukta ya pili ambayo ni sababu ya kutakasa nafsi zetu, mwanachuoni anasema adduau ni dua. Mtume alayhi salatu wassalam anasema laisa shay'un akrama ala Allah, hakuna jambo lolote ambalo ni tukufu zaidi juu ya Mwenyezi Mungu au mbele ya Allah min adduai, zaidi ya dua. Faduau, ama hii dua hii, min afdali libadat, ni katika ibada bora dua. Kule kunyanyua mikono ukamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ni moja kati ya ibada tukufu sana, lakini hizo dua zina sehemu zake. Dua zina sehemu zake za kuomba. Sehemu ya kwanza bora kabisa, baina al-adhani wal iqama, baina al-adhani wal iqama, au waliqami, baina ya adhana na kukimiwa sala. Pale adhana ikishaadhiniwa, dakika zile 10 au 15 ambazo Waislamu wanaingia msikitini mmoja mmoja kuisubiria sala, dakika zile ni muhimu sana katika kujibu dua. Pata tahiyatul masjid, sala rakaa zako mbili, mamkuzi ya msikiti, kisha nyanyua mikono yako, shtakia kwa Allah subhanahu wa ta'ala maombi yako sasa. Lakini wakati huo utapata Waislamu wana delay, wanajivuta puta pale nje hivi, asubiri dakika zinaisha, zile dakika za kuitikia dua na ziacha zinapita. Anataka dua baada ya nini? Ya swala. Anataka dua baada ya swala. Imamu akishamaliza kuswalisha atie Fatiha, alete dua, sawa. Lakini anasahau kwamba sehemu iliyokuwa bora yeye kuomba ni pale kabla ya nini? Ya swala, kabla tuingie kwenye qad qamatu salati, qad qamatu sala, kabla ifike hiyo time, zile dakika zako 10 zile, nyanyua mikono yako muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Kama ni masala ya uchumi, masala ya kizazi, masala ya amani, masala ya afya, yote yaleta hapo sasa, kabla swala ikimiwe. Sehemu ya pili, inda nuzuli lghaithi, wakati wa mvua inaponyesha. Wakati wa mvua inaponyesha, mvua inapoanza yale manyunyu yale inaendelea kunyesha, pale ni dakika za kuitikiwa dua, ni dakika ukiomba dua pale ni saatul ijaba. Sehemu ya tatu ya kuitikiwa dua, inda siyahi diaka, wakati jogoo anapowika. Sisi kule majumbani anapowika jogoo mfukuza, piga kabisa kabisa zake, piga makelele. Lakini kumbe jogoo anapowika ni nyakati za kuitikiwa nini? Dua. Muislamu ainue mikono yake muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Na zipo nyakati nyingi na nyingi na nyingi. Kwa hiyo Mtume anasema laisa shay'un akrama ala Allah, hakuna jambo tukufu mbele ya Allah mina duai, zaidi ya dua. Hadithi hii kaipokea alimamu Tirmidhi katika kitabu chake Aljamii, hadithi nambari 3370, na kaipokea alimamu Ibn Majah katika sunani yake hadithi nambari 3439 29, na kasahihisha alimamu Albani katika Sahihu Aljami hadithi nambari 5392. Dua hii, hadithi hii ya kwamba hakuna kitu tukufu kabisa mbele ya Allah zaidi ya dua. Kwa hiyo Muislamu ni nyakati za Ramadhani aombe dua zake hapo, atenge nyakati za kuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Faduau min afdali alibadati inda Allah, kwa sababu dua ni katika ibada tukufu mbele ya Allah. Lianna fihi, kwa sababu ndani ya hiyo dua idharan lilajaz, ni kudhihirisha kwamba wewe ni mnyonge, hujitoshelezi, una mapungufu mengi, unahitajia msaada wa nani? Wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kule kulalamika kila wakati kwa Mola wako kwa dua mbalimbali kunadhihirisha kwamba wewe na mimi tuwanyonge, kuna majambo chungu zima hayajatimia kwenye maisha yetu, tunayataka Allah atimizie, ndio pale tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watadhallulu, na vile vile kwenye kuomba dua unaonyesha kwa Mwenyezi Mungu udhalili. Wal-i'tirafu biquwwati llah, na kuonyesha nguvu ya Mwenyezi Mungu kwamba Allah peke yake ndio mwenye nguvu ya kutatua shida zako. Sasa unapochukua dua kuipeleka kwenye mizimu, au ukachukua dua kuipeleka kwenye majini, ukachukua dua kuipeleka kwenye vitu vingine tofauti, inakuwa hii ni jambo la kuchukiza sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wakati dua ni ibada, unatakiwa ilikuwa dua hiyo uielekeze kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini leo anaitoa ibada hii mwanadamu anaipeleka kwenye miti mikuu au kwenye fukwe za bahari au kwenye majabali huko ndani ndani kabisa. Hii itakuwa ni maajabu sana, maajabu sana. Leo inafikia pahali, siku moja tumeenda baharini pale Shell Beach, mazoezi asubuhi, ile kimbia kimbia ile miguu ikafukua, kuna nini hapa? Vitabu vitabu. Katika kufukufuka tukapata misafu mingapi? Saba mipya kama hii ya Pakistan, misafu saba mipya imefungwa pamoja kwa nyuzi nyekundu na nyeusi, imezikwa kwenye fuo ya bahari. Jambo hili linaweza fanywa na mtu wa Muislamu, linaweza fanywa na mtu ambaye kwamba hanasibishi na Uislamu. Misafu saba mpya zimefungwa hizo nyuzi, zimezikwa kwenye fuo ya bahari mpya. Nashangaa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuletea Qur'ani isomwe, liyu'mala bih, ifanyiwe kazi. Leo inafungwa fungwa, inazikwa baharini kwa sababu ya matukio ya kishirikina, sio jambo lingine. Kwa hiyo kwenye dua ni kuonyesha uweza wa Mwenyezi Mungu wa kudratihi, na nguvu zake, wa ghinahu wa ighnaihi, na utajiri wake Allah, kwamba Allah ni tajiri. Unataka Mwenyezi Mungu kwa utajiri wake huo akutosheleze. Wa kibriyaihi, na kwamba Mwenyezi Mungu amejitosheleza kabisa kabisa. Kwa hiyo ndio pale mwanadamu anarudi anapiga magoti kwa Allah, anataka majambo yake atatuke. Walahu atharun adhimun, na kwenye ulimwengu wa dua una athari kubwa, una matokeo mazito, una majibu ya kustaajabisha. Walahu atharun adhimun fi fathi abwabil khairi, ulimwengu wa dua una athari ya maajabu katika kufungua milango ya khairi. Kama qala Sheikh al-Islam fi wasiyatihi li Abi Qasim al-Maghribi, kama alivyosema Sheikh al-Islam katika wasia wake akimpa Abul Qasim al-Maghribi, akamwambia adduau, e Abul Qasim, dua miftahun, ni funguo, kullu khairin, ni funguo ya kila khairi. Dua ni funguo ya kila khairi. Fa kullu khairin tarjuhu linafsika wa turiduhu min khairati dunya wal akhirah, khairi zote ambazo mwanadamu anazitaka juu ya nafsi yake za dunia na akhira yake, fatlubuhu min Allah, basi ziombe kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walja ilayhi, tena rudi kwa Mwenyezi Mungu, jielekeze kwake, fi nilihi wa tahsilihi, katika kuzipata kheri zako na kuzifikia. Kwa hiyo rudi kwa Allah, muombe Mwenyezi Mungu katika dua ya kumwomba Allah, ndiyo utafikia majambo yako yote. Waqad wa'adahu Allahu azza wa jalla man da'ahu, Mwenyezi Mungu ameahidi kwa kila ambaye kwamba atamuomba yeye, waltajaa ilayhi bil ijaba, kwa kila atakayerudi kwa Allah kwamba atamuitikia. Mwenyezi Mungu anasema waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, na amekwisha sema Mola wenu niombeni nami nitawajibu. Kwa hiyo kubwa kwetu tuombe dua zetu kwa Allah, Allah tuitikie maombi yetu. Na dua zinaitikiwa kwa njia ngapi? Tatu kubwa. Ya kwanza al-istijal, uombe dua yako na upate majibu kwa upesi. Uombe dua yako na majibu yaje mara moja kutoka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tayari kulala kwa mko unapata majambo yameshakuwa. Dua namba moja hiyo imeshaitikiwa. Njia ya pili, Unaweza kucheleweshewa dua yako, ishasikika mbele ya Allah zamani, lakini ukakaa miaka mpaka ukasahau, baadaye ukaja ukaona yale majambo yalikuwa yanakuumiza yameshakuwa. Hii ni njia ya pili Mwenyezi Mungu anaweza kuchelewesha muda wake kwa hikima zake. Njia ya tatu, anaweza Allah asitangulize duniani wala asicheleweshe baadaye, ikaja akhira. Ikaja wapi? Akhira. Dua zako zote ambazo kwamba hazipata majibu duniani, ima kwa haraka au kuchelewa, ukapata majibu yake kule akhira. Hakuna dua inayokwenda patupu, ili Muislamu alijue. Hakuna dua yoyote utakayoiomba kisha eti ikose majibu mbele ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Ima Allah akutangulizie majibu yako hapa kabla, au Mwenyezi Mungu acheleweshe baadaye, au Allah afunge kabisa duniani asikuitikie, ukapate fadhila ya dua zako akhera. Na wallah, Mtume anasema atatamani kila aliyejibiwa duniani asingejibiwa akayapata akhera. Atatamani kila aliyeitikiwa dua yake hapa duniani, wallahi asingeliitikiwa akapate majibu ya dua zake wapi? Mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Atatamani mtu. Amirul Mu'minin Umar bin Khattab radhiyallahu anhu anasema, inni la ahmilu hamma al-ijaba, hakika yangu mimi sibebi hamu ya kuitikiwa dua. Yani napoomba dua zangu siwi na upesi wa kutaka majibu ya dua hiyo. Sikiliza maneno haya. Hata sisi siku mbili tatu tumeomba, wala mimi naomba dua nyingi sana bwana, nazunguka bwana, naswali bwana. Sio hivyo. Angalia maneno ya Umar Khattab, anasema nini? Inni, hakika yangu mimi Umar, la ahmilu hamma al-ijaba, sibebi hamu ya kuitikiwa maombi yangu, siwi na haraka kwamba Mwenyezi Mungu aitikie dua zangu, walakin hamma dua, lakini pupa yangu ni kuomba dua. Pupa yangu ni kuomba dua kila wakati. Kuitikiwa sina hamu nako haraka, sina haraka nako, lakini presha yangu kubwa kila wakati, ya Allah, ya Allah. Lakini presha kuitikiwa si muhimu sana kwangu. Kwa nini? Kwa sababu anajua hakuna dua inayokwenda patupu kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Asije akasema mtu da'autu fala mustajabu li, mie naomba vya kutosha sijaitikiwa. Asiseme hivyo Muislamu. Asiseme Muislamu kwamba mie naomba za kutosha bwana, nasali usiku kucha, sadakati nimejaribu nikatoa kadri ninavyoweza bwana, lakini sijaitikiwa. Asifikie hapa Muislamu, bali yeye awe mwingi wa kuomba na asiwe na hamu kubwa kuitikiwa, kwa sababu hakuna dua inayokwenda patupu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ima Mwenyezi Mungu aitangulize dua yako hapa kwa majibu ya upesi, au Mwenyezi Mungu acheleweshe majibu lakini baadaye ya kujibu dua yako, au Mwenyezi Mungu aje kujibu akhera. Zote hizi ni mambo yanawezekana kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na dua ni moja ya sababu ya kusafisha nafsi. Utakapoegemeza majambo yako kumwomba Mungu, hautomshirikisha Allah, hautokufuru kwa maneno, kwa sababu tayari unajua shamwomba Mungu mie na bado namuomba usiku kucha, ipo siku Allah ataitikia bwana, na kama sio pata majibu yangu basi akhira ipo. Allah anamwambia mtume wake, wala al-akhiratu khairul laka min al-ula, na zile zilizomo akhira ni bora kwako Muhammad kulikoni zilizopo duniani. Yale mazuri ya akhira kwako Muhammad ni bora mno kulikoni yaliyopo duniani. Kwa hiyo hata kama dunia itaharibika kiasi gani, Muislamu usiungulike, iache ifisidike, lakini akhira ndiyo bora kabisa, kwa sababu khairul liman ittaqa, akhira ni bora kwa mcha Mungu, bora sana. Dunia hii namna itakavyokuiva ikawa nzuri kiasi gani, uchumi ukawa vizuri, afya zikaneemeka vizuri, kuna siku malakul maut atakuja, Atakutoa katika mgongo wa ardhi pamoja na afya yako. Leo kuna watu ni wagonjwa wamelazwa miezi na miezi hawafi kweli, lakini kuna mtu mzima kabisa hajaumwa hata na kichwa, tunatangaziwa mazishi yake bwana, unashangaa bwana, unashangaa. Yeye ndo ameenda hospitalini akakilia bili ya mgonjwa wake, mgonjwa akaendelea kupata matibabu, hajakufa mgonjwa. Yule aliyopeleka bili kuilipa, yeye ndo ametoka hapo amekuja amekufa. Nashangaa, fadhali bwana huyo mgonjwa angekufa kabaki huyu mzima. Lakini hapana, mauti sio hivyo. Kwa hivyo namna dunia itakapokuwa itakavyofunguka, mwanadamu ataitoka dunia hiyo. Kwa hiyo asipoteze ajili ya matendo yake mwanadamu kwa sababu ya dunia yake, bali wahfadhu aimanakum, basi hifadhini viapo vyenu. Watu wahifadhi viapo vyao, ahadi zao kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumekubali kwamba sisi ni Waislamu, tuishi Kiislamu. Masala ya pete za mvuto tuachane nayo. Jambo hili linachukiza, najua linachukiza mno. Tulisema hili, kuna watu wanachukia sana, lakini ili tupate utakasifu wa Allah tuachane masala hayo. Muislamu aache itikadi za pete za mvuto na bahati. Tena tunaonyeshwa kwamba labda ni Uislamu, majipete mengine ya maandiko pale ndani jina la Mtume Muhammad pale ndani, alafu likiwekwa chini hivi lazunguka. Kwani pete na shida gani? Ili kuonyesha kwamba lina power ni pete, unawekewa juu ya meza bwana. Pete lala inalala, pete amka inaamka. Hapa tayari shakorogeka kabisa, dhufu iman, imani dhaifu hapa ishapotea kabisa bana. Pete ya miujiza hii ikiambiwa isimame inasimama, rudi chini, rudi chini. Ha, wallahi utaingia moto mkali wewe. Huo ndio kweli, tuambizane ndugu zangu, kabla tuondoke duniani tuachane na majambo hayo, tuachane nayo. Kwa hiyo dua ni katika ibada adhimu ambayo Muislamu anatakiwa kushikamana nayo, litazkiyati nafsihi, ili apate kuisafisha nafsi yake, kwa maneno ya Amirul Mu'minin Umar al-Khattab alipotuambia, inni la ahmilu hamma al-ijaba, mimi sibebi hamu kubwa kuitikiwa dua, walakin hamma dua, lakini pupa yangu kubwa ni pale kwenye kuomba dua, kwamba mimi presha yangu, upesi wangu, bidii yangu ni kuziomba zile dua ziwe nyingi, yale maombi yatangulize mengi kwa Allah tabaraka wa taala. Fa idha ulhimtu dua fa inna alijabata ma'ahu, kwa sababu nitakaposhikamana na dua, kuziomba hizi dua, majibu yako pamoja na hizo dua. Imeeleweka hii? Kule kuswali sana ndio kunakoleta matatuzi matatizo yako. Ule usomaji wa Qur'ani sana ndio unafungua matatizo yako. Kule kuomba dua kwa wingi ndio kunakoondoa uzito wa maisha yako. Sio mtu anaomba siku mbili akipanda hela ashachoka bana, naswali sana bana, wanaambiaje bana? Ilibidi mvuke ndugu yangu bana, mwacha bila ni mtumwa. Ah, muulize ulianza kuswali lini? Ramadhani peke yake. Swala Ramadhani, Ramadhani imeisha, mambo bado ni magumu, yatoka tena mbio bana, kuswali kwa kuchelewesha huko unauliza Pemba. Hatari sana. Hatari kabisa kabisa. Lakini anatakiwa kumbe hizi dua aziombe kwa wingi, kwa sababu kila dua jawabu liko juu yake, jawabu liko juu yake, ima kwa upesi au kwa kuchelewa, lakini jibu laja, jibu laja. Asichoke mu'min kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, masala ya dua kwamba anasafisha nafsi ni kwa sababu hapa mwanadamu huwa ameonyesha unyonge wake na udhaifu wake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kwa sababu hiyo Dua nyingi za Mtume alizokuwa akiomba, ya muqallib alqulub thabbit qalbi ala dinik, ewe mwenye kuzigeuza nyoyo ithibitishe nyoyo yangu kwenye dini yako. Kwa Muislamu daima miongoni mwa dua kwa wingi aombe dua hii. Famata ijtama ala alabdi qalbuhu, wakati ambapo itakusanyika ibada ya dua ndani ya moyo wa mtu, wa sadaqat daruratuhu, na ikasadikika dharura yake, wa faqatuhu, na ufukara wake, wa qawwa rajauhu, na matarajio yake kwa Mwenyezi Mungu akawa makubwa, wala yataajjal alijaba, na wala asiwe na upeso kuitikiwa, watahadha alawqat alfadila, na akatafuta nyakati zilizokuwa bora za kuitikiwa dua, fala yakadu yaruddu duauhu, hakuna budi ipo siku dua zake zitajibiwa, hakuna kutoka patupu. Nukta ya tatu ambayo namalizia ya kusafisha nafsi na tuwe wasafi ili kuelekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Al-Qur'an Al-Karim ni Qur'an. Ya kwanza ni tauhid, ya pili ni ibada, fadhila ya dua, ya tatu ni kushikamana na Qur'ani, mambau tazkiya, kwa sababu Qur'ani ndio chimbuko la kusafisha nafsi zetu, wa muinuha, na ndiyo msaada mkubwa unaotusaidia kusafisha nafsi zetu. Mwenyezi Mungu atuambia na Qur'an, laqad manna Allahu 'ala almu'minina, Mwenyezi Mungu tayari amewaneemesha waumini, idh ba'atha fihim rasulan, pale alipowatumilizia wao mtume, min anfusihim, kutokamana na nafsi zao, bimaana mtume wa kibinadamu, yatlu alaihim ayati, mtume ambaye kazi yake ni kuwasomea aya zake Allah, wayuzakihim, na kuwatakasa wao, wayuallimuhum alkitaba walhikma, na kuwafundisha wao kuandika na hikma, bimaana kitabu na hikma. Faadham ma tuzaku bihi nafsu alquran alkarim, katika majambo makubwa ya kusafisha nafsi zetu ni Qur'ani tukufu, alladhi huwa kitabu tazkiya, Qur'ani ambayo ni kitabu cha usafisho, wa manbauha, na chimbuko lake, wa muinuha, na saidizi lake. Bimaana Qur'ani ndiyo msaada mkubwa leo unaotusaidia kusafisha nafsi zetu. Faman arada li nafsihi tazkiya, kwa yule ambaye kwamba atataka juu ya nafsi yake kusafisha hiyo nafsi yake, falyatlubuha fi kitabillahi azza wa jalla, basi na atafute usafi huo ndani ya kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Ibn Abbas radhiyallahu anhu anasema, dhamina Allahu liman ittaba'a alqur'ana, ameweka dhamana Mwenyezi Mungu kwa kila ambaye atafuata Qur'ani, alla yadhilla fi dunya, ya kwamba hatopotea kwenye dunia, wala yashqa fil akhirah, wala hatokuwa muovu akhira, hatopata tabu akhira. Thumma tala, kisha akasoma Ibn Abbas katika Qur'ani, faman ittaba hudaya fala yadhillu wala yashqa, na yule atakayefuata uongofu wangu wa Qur'ani, Mwenyezi asema yule atakayefuata Qur'ani duniani hatopotea na akhira hatopata tabu. Kwa hiyo Qur'ani ni msingi wa tatu wa kusafisha hali zetu kuwa nzuri. Qur'ani tukisoma ndio inatugaidi kuangalia kwamba kumbe masala ya mapete ya marohani na subiani, masala ya pete za mvuto na bahati ni ushirikina. Wallahi Qur'ani iko wazi. Kumbe jambo zima la kushirikiana na majini halifai. Mwenyezi Mungu anasema wa yauma yahshuruhum jamia, sura 7 ukurasa wa mwisho. Wa yauma yahshuruhum jamia, siku ambayo Mwenyezi Mungu atafufua viumbe vyote vyote. Thumma naqulu lilmalaikati, kisha Mwenyezi Mungu atasema kuambia malaika, ahaulai iyyakum kanu yaabudun, enyi malaika wangu, hawa wanadamu duniani walikuwa wakikuabudu nyinyi malaika? Ibada zao mbona hazipo kwenye kurasa hizi zetu? Ziko wapi ibada zao hawa? Kwani ibada zao walizielekeza kwenu nyinyi malaika? Qalu subhanak, malaika atasema Allah umetakasika bwana.
Anta waliyuna min duni, wewe Allah ndiyo wali wetu, msimamizi wetu, mola wetu, si hawa watu. Bal kanu yaabuduna aljinna, hawa watu walikuwa wakiabudu majini duniani. Qur'ani hiyo, malaika watoa ushuhuda, enyi watu wa marohani, acheni imani hizo. Na jambo hili la marohani ni jambo linalofungamanishwa na jamii ya Waislamu. Mimi sijaona Mkristo kusema na marohani na maosha watu. Mkristo ukaa naye rafiki yako Kristo, mkaa naye piga story pale bana, mapepo ya kwetu bana, ashakwambia Mkristo ha? Yaani masala haya puzipuzi yanafungamanishwa na wasaliji. Hao ndio ambao wakikaa mtu amejaza mashetani hivi kazi kuteuka tu shekhi. Kila kikaa akishika pete lake ikateuka. Sasa nini? Malaika wanamwambia Allah, bal kanu yaabuduna aljinna, hawa jamaa duniani walikuwa wakiabudu majini hawa. Huyu ana rohani wake, huyu ana subiani wake, huyu sijui ana nani wake, huyu ana wanyama wa kichwa, huyu ana balaa gani, kila mmoja fukiza huku, fukiza huku, mwaga marashi huku, mwaga mbegu saba huku, mwaga mikatasinia kule. Hii ni bidaa gani? Hii mikatasinia watu wanafanya njaa, wewe ulimwagia majini wewe. Ha? Yaani jirani yako amekosa iftari, jirani amekosa iftari, wewe umechukua mikatasinia ukaenda mwaga barabarani kama genje hapana hii. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Jirani amekosa iftari, mkate wa sinia unabaki barabarani, bwabwa kule bwana, makafara. Na yote ni masala yananasibishwa na wasaliji. Wallah, hatari sana. Sasa malaika wanakwenda kumwambia Allah, hawa watu walikuwa wakiabudu majini, aktharuhum bihim mu'minuna, wengi wao walikuwa wameyaamini sana, wameyaamini kweli kweli wa majidude. Na kweli kuna watu hawaishi bila hiyo midude. Yuko binti mmoja amekuja around mwaka 2016 kwenye ofisi yetu, tukamfanyia dua, alhamdulillah, ndani ya siku 7 jini akakubali kutoka bwana. Alikuja tena baada ya siku hizo, ustadhi, mmenifukuzia wanyama wangu. Ustadhi, mmenifukuzia wanyama wangu, mwezi waregesha. Anataka sasa tufanye tena visomo, tuwarudishe, tuwaite, tuwaregeshe. Mwambie upuzi wako tufanye. Amekuja anataka aregeshewe majini wake bwana. Katazama huko na akili huyu. Mwenyezi Mungu amemnusuru. Wale mashaitani walikuwa wakimsumbua wametoka. Amerudi bwana ustadhi, bwana wanyama wangu umewatoa bwana, sasa kwa watoke kwenda kwa watulize tu. Bal kanu ya'buduna al-jinna aktharuhum bihim mu'minun. Kwa Mwenyezi Mungu, kwa kauli ya sahaba Ibn Abbas radhiallahu anhuma anasema, dhamina Allahu liman ittaba'a al-Qur'ana, Mwenyezi Mungu amedhamini, ameweka dhamana kwa kila ambaye ataifuata Qur'ani, alla yadhilla fi dunya, ya kwamba hapa duniani hatopata kupotea, hatopotea kweli kweli. Ukifuata Qur'ani upotei. Wala yashqa fil akhirah, wala hatopata tabu akhira. Kisha akasoma Ibn Abbas, faman ittaba'a hudaya fala yadhillu wala yashqa, na yule atakayefuata uongofu wangu wa Qur'ani hatopotea huko duniani, bimaana atakuwa kwenye barabara iliyonyooka, wala yashqa, wala hatopata mashaka na adhabu siku ya Kiyama. Kisha Mwenyezi Mungu anasema, ya ayuha nas, enyi watu, qad jaatkum mau'izatun, mawaidha yamekujieni, ukumbusho ushakujieni, min rabbikum, kutoka kwa Mola wenu, wa shifaa'un lima fi suduri, Na ponyo ya yale yaliyopo ndani ya vifua vyenu, wa hudan wa rahmatun lilmu'minin, na uongofu na rehema kwa waumini. Bimaana Qur'ani ishafika kwenu, maelezo yake yashatolewa, kila kitu kipo wazi. Atakayeshika Qur'ani hatopotea wala kupata mashaka wapi? Akhira. Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullah anasema al-Qur'an, Qur'an hii tunayosoma hii, huwa shifau tamun, ni dawa iliyokamilika, haina upogo, ni dawa tena kamilifu. Min jamii al-adwai al-qalbiyya, kwa magonjwa yote ya moyo, walbadaniya, na magonjwa yote ya kimwili, wa adwai dunya wal akhirah, na Qur'ani ni tiba ya matatizo ya dunia na akhira. Ukitaka maisha yako ikuwe barabara, shika Qur'ani. Ukitaka akhira yako iwe vizuri, shika Qur'ani. Ibn Mas'ud anasema kana rajula, alikuwa mtu zama zetu, minna, miongoni mwetu sisi, idha taallama ashra ayatin, anapojifundisha na kuzijua aya 10, lam yujawizuhunna, haondoki kwenye aya hizo 10, hata yaarifa maanihinna, mpaka ajue maana yake, wala amalu bihinna, kisha azifanyie kazi. Watu katika sisi, Ibn Mas'ud anasema mtu zama zetu alikuwa anapozijua aya 10 kuzisoma hazipiti aya hizo mpaka azijue maana yake, kisha azifanyie kazi, ndio akasome zingine kwa Mtume alayhi salatu wasalam. Wa qira'atu alquran duna fahmi maanihi, ama huku kusoma Qur'ani basi na kujua maana yake, au alamalu bihim bima jaa fihi, au kusoma Qur'ani maana yake usijue alafu usifanyie kazi, la tuaddu tilawatan bihaq, hakuhesabiwi kwamba umesoma Qur'ani kweli. Yule anasoma Qur'ani asijue maana ya Qur'ani hiyo na asifanyie kazi, kwenye ulimwengu wa masahaba hahesabiwi huyu kwamba ni msoma Qur'ani. Sio ulimwengu wetu. Mtu amehifadhi Qur'ani hajui tafsiri yake, mwingine anajua sura zake mbili tatu, hajui maana yake wala hazifanyii kazi. Kwa hiyo tunatakiwa tuisome Qur'ani, tuijue maana yake na tufanyie kazi aya zilizomo ndani ya Qur'ani. Isifike pahali bana, ikafika pahali kwamba bana siku moja tu, si ndio tulivyo? Ikifika kwenye masala ya harusi tunamkufuru Mungu ndani ya harusi hizo, kisha tunasema siku yake moja. Kwa hiyo kama siku yake moja anaruhusiwa kuvaa uchi, kama siku yake moja anaruhusiwa kupanda kwenye jukwaa aonekane na wanaume wengine, siku yake moja yani na bwana siku yake moja. Kwa bibi harusi na bwana harusi pale jukwaani, mabega yako nje, mgongo wote huko, kifua kiko wazi, na siku mwenda tu siku hakuna tatizo kumkosea Mungu siku moja. Hii ni hatari sana. Ndio unapata nikaha zetu, harusi zetu hazikai, hazina baraka, kwa sababu siku moja tu. Hii imekuwa ndio desturi yetu. Ikifika pahali pa kuoa, Uislamu unakaa kando. Ikifika pahali pa kuoa, Uislamu unakaa wapi? Kando. Ile dini inawekwa kando. Kwanza turudi kwenye masala yetu, turudi kwenye mila zetu. Tukishamalizana na hapo sasa, ndio haya Mtume afanya kazi yake sasa. Hii hatari sana. Kwa hiyo Ibn Mas'ud atuambia sahaba au mtu kati yetu alikuwa akisoma aya 10, haziruki aya hizo mpaka zijue maana yake na zifanye kazi. Na kuisoma Qur'ani na usijue maana yake au kuifanyia kazi hakuhesabiwi kwamba umesoma Qur'ani. Walidha, kwa sababu hiyo Fudail bin Iyad alikuwa akisema innama nazala alquran liyu'mala bihi, hii Qur'ani ilishuka ili ifanyiwe kazi.
Fatakhadha an-nasu qira'atuhu amalan, watu wakaichukua Qur'ani kwamba kule kusoma na kufanya kazi, si ndio hivyo? Mtu akishakaa akipekua juzuu za Qur'ani, kwa bana anasoma juzuu 10, nifika juzuu 15, 20, nifika juzuu 30, shahitimisha, ndio tunaofanya kazi Qur'ani hapo. Sio hivyo. Pale utapata thawabu za kusoma Qur'ani, lakini hujafanyia kazi Qur'ani. Si imeeleweka? Kuisoma Qur'ani utapata thawabu za usomaji wa Qur'ani, lakini bado kule kuisoma hujaifanyia kazi Qur'ani. Kuifanyia kazi Qur'ani ni vipi? Aya iliyokuita kwenye kuswali uje uswali, sio Ramadhani wala nje ya Ramadhani. Aya iliyokuita kwenye kutoa sadakati, ujipange utoe sadaka, sio Ramadhani ama nje ya nini ya Ramadhani. Aya iliyotuelekeza masala ya mirathi, tutoe mirathi kama inavyotakiwa. Leo angalia mirathi kwetu inavyogawanywa, angalia wanawake wajane wanavyoporwa mali zao na urithi wao. Angalia tu, wewe jiulize tu, mke wa kaka yako umefanyia nini? Shemegi zetu sisi baada ya ndugu zetu kufa tumewafanyia nini? Tumewafukuza, tumewatoa kwenye majumba waliojengewa na bwana zao, tukawapokonya na vipande vya ardhi walioachwa na bwana zao bila kujali. Tena baada ya hapo unaswali kinoma, swali kweli kweli bwana na amepora urithi wa watu, hakuna dhulma, kuna dhulma. Kwa hiyo Qur'ani imekuja ifanywe kazi, masaili ya urathi yafanywe kazi, hukumu za wajane na mayatima zifanywe kazi. Leo kwetu yatima si lolote chochote. Innal ladhina yakuluna amwala yatama dhulman, hakika wale wanaokula mali za yatima kidhulma, innama yakuluna fi butunihim nara wasayaslawna sa'ira, hao wanadumbukiza matumboni mwao moto na wataingia wapi? Motoni. Sasa tuangalie mayatima wangapi wa kaka zetu wa dada zetu tumewapora mali zao. Tuachane na familia zetu, ni mayatima wangapi tunawatafutia misaada, kisha ikifika misaada ile tuna yaani mtu amekwenda mbio kutafuta njia za mayatima asaidike, alafu mayatima anataabika, yeye anatoa tumbo kubwa. Shekhe, unakula moto ndugu yangu. Kama uwezani, achana na hiyo jambo. Kwa Qur'ani imeteremshwa ili tuifanyie kazi, tutendee kazi yale maana ya Qur'ani, wala sio kuisoma kwamba ndio ukifanyia kazi kuisoma Qur'ani tupata thawabu tu za usomaji wa Qur'ani, lakini bado hatujaifanyia kazi. Wa idha akrama Allahu abduhu bitalawati alqur'ani wa tadabburihi wa mujahadatu nafsi ala al'amali bihi nala min at-tazkiyatu awfara nasib. Mwenyezi Mungu atakapomtukuza na kumkirimu mja wake kwa kuisoma Qur'ani na kuizingatia na kuipinda nafsi yake juu ya amali njema, anapata utakasifu wa nafsi yake na mafungu kamili. Insha Allahu Taala tutakomea kwenye msingi huu wa tatu katika kuisafisha nafsi, ikiwa msingi wa kwanza ni at-tauhid al-khalis, imani sahihi ndiyo jambo la kwanza la kuisafisha nafsi, kuepuka ushirikina kwa kila njia. Jambo la pili ni dua. Jambo la tatu ni Qur'an. Tushikamane na Qur'ani ili tusafishe nafsi zetu, tushikamane na dua ili tusafishe nafsi zetu, na vyote hivi havifanyi kazi kama hakuna imani salama. Vyote hivi, Qur'ani itakuwa bure, dua zako itakuwa bure kama hakuna tauhid. Kwa hiyo fanya utakapofanya, hakikisha si mshirikina, hakikisha. Sijui naeleweka hiyo. Mwongo mchungu eh? Hakikisha sio wewe, hata mimi, kila mmoja. Mtume anamwambia Abubakar radhiallahu anhu, ya Abubakar, ashirku fikum akhfa min dabibi namlati sauda, shirki kwenu imejificha, iko deep Kama mfano wa barabara ya mdudu chungu mweusi. Shirki kwenu imejificha sana. Wallahi, unaweza ishi hauaguliwi kishirikina, lakini kwa bado nani ni mshirikina. Kwa nini shirki kwetu imejificha sana zaidi ya barabara ya mdudu chungu? Tunasema fi safati sauda fi dhulumati layl, katika jabali jeusi tena usiku wa kiza. Niambie, mdudu chungu mweusi ametembea juu ya jiwe jeusi, alafu ni usiku wa kiza, mbali kuona miguu yake, unaweza muona mwenyewe? Shirki kwa namna hiyo, shirki kwa namna hiyo. Kwa hiyo inahitajia ufahamu wa kina sana, ili tusafishe nafsi zetu na imani zetu na tuzihifadhi kisawasawa, kwa sababu Allah ametuambia hivyo, wahfadhu aimanakum, enyi jamaa, kuweni imara, hifadhini viapo vyenu. La ilaha illallah ni kiapo cha kwanza, kihifadhiwe. Tuhifadhi nini? Viapo tulivyoapa kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. La ilaha illallah ni kiapo cha kwanza kikubwa, ya kwamba la maabudu bihaqqin illa Allah, hakuna mwabudiwa wa kweli isipokuwa nani? Allah. Kwa hiyo ikija pahali unakwenda kupiga magoti uchi kwenye mizimu, ikifika pahali unakwenda kulibusu kaburi, wewe umepata hasara, pata hasara kubwa sana. Mwenyezi Mungu atusalim salama, atuepushe na ushirikina wa washirikina, ala atuepushe na matatizo ya washirikina na wachawi na wanga, atuhifadhi na shari zao, atuhifadhi na shari zao, atupe security ya kudumu, kwa sababu shari zao ni hatari. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.